Halo ndugu zangu fans wetu, unaweza ukasubscribe channel yetu ya YouTube ili kusudi niwe nakuletea tutorials mbalimbali ambazo ni nzuri kwa ajili ya kutumia. Leo nataka nikuletee namna ya kuweza kununua kitu kwenye AliExpress app. AliExpress app ni application ambayo inauza vitu mbalimbali kutoka China, lakini imerahisishwa kidogo tofauti na application zingine. Sasa application hii unaweza ukaingia Play Store kama hapa ukaisearch, inaandikwa Ali kama Ali alafu Express kama hivi, AliExpress Express inaandikwa hivi. Baadaye unaisearch, lakini yenyewe utaiona ni hii hapa AliExpress iko chini ya Alibaba, lakini yenyewe ni AliExpress inauza, inafanya biashara na unaweza ukanunua vitu vidogo vidogo kutoka huko, na vikubwa vipo hata vya milioni 10, lakini mizigo mizuri ambayo inaweza ikafika kwa usalama zaidi ni mizigo midogo midogo, lakini mizigo mikubwa unaweza ukanunulia Alibaba. Sasa kama mimi hapo unaiona inaniomba ku update, iko nyuma kidogo version yake. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni update kwa namna hiyo. Unaidownload kwenye simu yako, inaingia kwenye simu yako. Oh, wow, kama unavyoona. Ikimaliza hapo ina kudownload, ina install yenyewe automatic kama hivyo. Ukiona hapo imeshamaliza, imekamilika tayari kwa ajili ya kuitumia. Basi ukimaliza kudownload, nimekueleza utaiona kama hivi, utaifungua na ukiifungua itakuja namna hii. Utaangalia nini, lakini cha kwanza kabisa kabla ya kufanya chochote una create account au unafungua account ambayo itakayokuwezesha kununua vitu kwenye mtandao kwa majina yako yamefika aje. Haya, utabonyeza hapa kwenye register. Kama kawaida mimi tayari huku nimeregister, lakini kwa wewe ambaye bado itakuletea moja kwa moja email na utakuletea moja kwa moja namna gani ya kufanya. Kama hapa itakuletea email au utatumia Google au utatumia Facebook account yako au Twitter account yako kuingia ndani, lakini mimi tayari nina account ambayo naweza nikaingia moja kwa moja. Sasa baada ya kumaliza ku create account, kitu kinachotakiwa kifate ni hiki hapa. Mimi tayari nina account, maana yake naweza nika sign in moja kwa moja kwa sababu tayari mimi nina account yangu. Kwa hiyo nitaingia moja kwa moja kwenye account yangu.